Hana madhambi. Naam Sheikh. Hii swali nyingine ni kula nyama.
Lakini imeshagusiwa jana.
Naam.
Kuna watu ilikuwa ishagusiwa. Sheikh nani aligusa jana? Swali vile vile kuhusiana na mambo ya ndoa tu Sheikh. Hapa watu wanaonekana leo kuna mambo mengi wanataka kujua kabisa.
Naam.
Na ndio hao masheikh wako hapa kwa sababu hayo. Anasema asalamu alaikum, yangu ni kuhusiana na family planning. Inaruhusiwa kumkubalia mke wako kufanya family planning kwa sababu ya operation? Yaani mke wake akishika mimba labda anafanya ile CS, ile cesarean. Yaani akishika mimba anapata tabu. Je, inaruhusiwa kufanya family planning?
Kwanza ndugu zangu, family planning katika Uislamu ni haramu kwanza kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye ameshaamua na yeye ndo ambaye analeta anavyotaka yeye. Watoto ambao umewapata wewe si kwa sababu ya nguvu zako wala ujanja wako, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga hivyo. Kuna mmoja katika mji wetu wa Nairobi ana watoto 18 kwa mke mmoja huyu. Mashallah. Wengine wana mtoto mmoja, wengine wawili, wengine watatu, wengine watano. Sasa hii yote ni kwa mipangilio yake Mwenyezi Mungu, si ujanja wa mtu wala sio nguvu za mtu. Kuna jamaa mfano mwanamke anapotiwa mimba, yeye mwenyewe hajui kama mimba imeingia, wala yule mwanamume pia hajui. Ndio baada ya miezi mitatu anaanza kujisikia kichefuchefu, anapoteza hamu ya kula, anashindwa kulala, anashindwa kwenda na kurudi. Mume wake anamwambia, unaonaje twende hospitali tukapime? Daktari baada ya vipimo vyote anamwambia, una habari bwana, wewe una mimba miezi mitatu. Ala, hata hawajui. Maana yake si ujanja wa mtu hapa, ni uwezo wa Mungu, yeye ndo ambaye ameamua hiyo. Kwa hivyo madamu hakuna madhara yoyote mtu anapata, yeye aendelee kuzaa, na kuzaa ndio bora. Lakini ikiwa mtu itapatikana madhara, ima kwa sababu ya kuhofia maisha ya mtoto ama kuhofia maisha ya mama, umefahamu, au kungojea ile kipindi cha mama amejifungua bado anamnyonyesha mtoto huyu wa kwanza, hajaanza kumnyonyesha vizuri, hapa itabidi tungojee kwa muda mpaka akishakuwa kuwa ule mtoto, sasa ndo tuje tuangalie mimba nyingine, si mtoto baada ya mtoto. Leo kuna baadhi ya wanawake ananyonyesha mtoto na mwingine tumbo imeshakuwa kubwa tayari, na mwingine yuko mgongoni na mwingine anatembea naye barabarani. Baadhi ya wanaume wanawafanya wake zao hivi. Ndugu zangu, hii nitakana tungojee, tuchukue muda wa kungojea hapa. Na katika Uislamu family planning ambaye ni ya halali ni katika njia mbili. Ya kwanza ni kungojea ile muda ambayo mwanamke yuko katika hedhi yake. Madaktari wengi wanajua hapa, hii inaitwa family planning ambayo Mungu mwenyewe ameyapanga. Unajua mwanamke leo anapojifungua akawa anamnyonyesha yule mtoto kwa maziwa ya matiti bila kumpa vyakula vingine vyovyote, kwa sababu hii maziwa ya mama inamtosha mtoto, virutubisho zote ziko mle ndani. Sasa hana haja na chakula nyingine, bila kumlisha viazi, bila kumlisha hizi maziwa ya mikebe kama vile Cerelac, Lactogen, sijui nini. Yeye chakula chake ni maziwa ya mama tu. Basi huyu mwanamke hata lau ataingiliwa na mume wake hawezi kupata mimba, lau atamnyonyesha huyu mtoto maziwa ya matiti peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa ulatul ahmal an yardhi'na auladahun haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kutimiza masala ya kunyonyesha haya, amnyonyeshe mtoto wake miaka miwili maziwa ya matiti. Leo wanawake wengi hapa hawanyonyeshi watoto wao maziwa ya matiti kwa sababu ya kulinda urembo wao. Haonekane kwamba bado ni msichana mdogo, anamdhulumu huyu mtoto. Leo anakwenda kumnyonyesha mtoto maziwa ya ng'ombe, anakuwa na tabia kama za ng'ombe tu, akili kama ya ng'ombe. Si haramu kumpa mtoto maziwa ya ng'ombe ndugu zangu. Maziwa ya matiti hii ina faida nyingi sana. Kwa hivyo leo ananyonyesha maziwa ya matiti peke yake, huyu mwanamke automatic hawezi kupata mimba. Ya pili ni kungojea zile siku baada ya siku yake ya hedhi. Amemaliza hedhi yake, kuna ile muda wa siku 10 ya kwanza inahesabiwa hiyo. Baada ya hapo lau mwanamume anamjami mke wake hawezi kupata mimba. Ya tatu ni ile namna walivyokuwa wanafanya masahaba ridwanullah alaihim, wakifanya kitu inaitwa al-azl. Kunna na'zil wal wahyi yanzil walam yanhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tukifanya kitu kinachoitwa al-azl. Al-azl maana yake mtu anastarehe na mke wake wa halali, wakati wa kushusha sasa, wakati wa kumwaga maana yake huyu mwanamume anatoka nje, anamwagia nje maana yake. Na ilikuwa ikiteremka wakati wahi inateremka, na mtume hajawahi kuwakataza masahaba ridwanullah alaihim.
Lakini unayafanya haya kwa sababu ya kuangalia afya ya mama na kwa sababu ya huyu mtoto apate kunyonyeshwa vizuri, si kwa sababu nani ambaye atawasomesha hawa, nani ambaye atawalisha hawa. Hii ni haramu. Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuhofia umaskini. Sisi ambaye ni Mwenyezi Mungu, sisi ndio ambayo tunawapeni riziki nyinyi na wao. Riziki yao imo katika mikono ya Mungu, ndugu zangu. Wewe huna uwezo hapo. Kwa hivyo hii yote itakuwa ni haramu, lakini nyingine hii ni halali kwa sababu ya kungojea. Naam.
Naam. Hapo kuna swali. Huyu jamaa mashallah ameelewa sunna, lakini naona sunna yake kidogo inataka kuvuka mpaka. Anasema bwana, ikifika magharibi milango inafaa kufungwa yote. Je, tukifunga na milango ya msikiti itakuwaje?
Mlango gani nyingine hivi? Sielewi.
Yaani si kwenye sunna ikifika jioni madirisha unafunga, milango unafunga.
Ndio.
Sasa na msikiti tufunge milango, unaonaje?
Okay, hii hadithi inasema hivi, inapofika magharibi wale mashaitani wanashitokeza kwa nguvu sana. Hiyo ni wakati mbaya manake. Ndio Mtume wa sallam anasema inapokaribia magharibi waingizeni watoto wenu ndani, mfunge milango, mfunike sufuria zenu za chakula, kwa sababu wale wanatoka kwa njia ya kasi sana. Ndio unaona mara nyingi hata wale watu ambao wamesibiwa na mambo ya sihiri, mambo ya jini, wanaathirika zaidi wakati wa magharibi. Ndio utamkuta mtu anapandwa na hasira pale, mara amepandisha, mara wakati wa magharibi ndio wanakuja na hasira zote pale. Ndio Mtume akasema fungeni milango ya nyumba, si mlango wa msikiti. Naam Sheikh.
Swali hili vile vile ni swali nzuri na ni swali ambalo linatuhusu wengi, ni swali la muamala. Ameuliza kwa kimombo lakini nitasema kwa Kiswahili tu. Anasema ikiwa mtu ulikuwa anakudai kisha yule mtu akapotea, ukawa hujui sehemu ya kumpata na familia yake hujui, je, anataka kulipa ile deni kisheria ashauriwe vipi? Yani anataka kulipa ile deni lakini hajui atamlipa nani, hayuko familia yake, mwenye kudai hayuko vile vile, Afanyaje?
Ndio. Mtu kama huyu ambaye ana deni ya mtu na huyu mtu ambaye anayemdai hamuoni, au labda ana amana ya mtu ambaye amemwekea. Kuna baadhi ya watu wanakupa amana, bana niwekee ili nikirudi bana nitachukua. Mara huyu bwana pia akaja akapotea. Sasa hali kama hii anapopotea, wewe unafaa kufanya nini na hizi amana, ama ni pesa au ni amana ambayo amekuachia? Kitu cha kufanya hapa, kwanza umejitahidi kadri ya uwezo kumtafuta na kuwatafuta watu wake wa karibu na mtu yoyote ambaye anamjua, ukauliza katika ile mji ambaye labda aliwahi kwenda kama unaweza kumpata. Umekosa kabisa, ukaamua kuyatumia hizi pesa. Utatumia, lakini kwa sharti ya kwamba lau atatokea huyu bwana utamrudishia haki yake. Na hii ni hadithi ndani ya Sahih Muslim, kama wale waliokwama katika pango watu watatu, mmoja wao anasema bwana, mimi nilikuwa na mfanyikazi wangu ambaye kila mwisho wa mwezi nampa mshahara wake. Kabla mwisho wa mwezi haijafika, ule bwana alo mfanyikazi akaamua kwenda zake. Kwa hivyo sikumpa mshahara wake. Hii mshahara mimi nikaona kwamba nikikaa naye nitaitumia. Akaamua kununua kondoo na baadhi ya mbuzi na ngamia, hasa wanavyosema. Wale ngamia na mbuzi na kondoo wakaanza kuzaana. Wakazaana, wakazaana mpaka ikawa kwenye uwanja mkubwa wamejaa. Mara yule mwenye mshahara anatokea. Akamwambia Sheikh, mimi sikuchukua mshahara wangu bwana. Ile mwaka nilitoka miaka ile hata sikumbuki ni mwaka gani bwana, nimekuja kuchukua mshahara wangu. Huyu bwana akamwambia bwana, unaona hii zizi lote hili la wanyama wote hawa, hii ni yako kutokana na mshahara wako, chukua yote, mimi sina haki hapa. Huyu bwana anamwambia Mwenyezi Mungu akiwa ndani ya pango, ikiwa kweli nilifanya hivyo kwa sababu yako wewe, Mwenyezi Mungu naomba ufungue hii pango. Ndio pango ikaweza kufunga kidogo. Sasa wewe jichukulie mfano, mtu amekuachia amana, ndugu yangu. Hii amana umemtafuta huyu mtu katika njia zote haukumpata, ukafungua kioski na hiyo pesa zake. Ile kioski ikazaa duka, duka ikazaa supermarket, supermarket ikazaa supermarket nyingine, na supermarket nyingine ikazaa supermarket nyingine. Mara mwenye pesa akatokea, ndugu yangu, utamrudishia? Leo tuko na watu kama hawa ndugu zangu kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam Sheikh Saad.
Sasa nakuja kwenye swali hususan kina mama. Anauliza, je, inakubaliwa katika harusi zetu sisi kucheza miziki ya Bongo Flava, Somali culture, taarabu, na wanawake sisi kuweka makeup Na kujipodoa na kupaka marashi na kwenda harusini. Naam.
Hizi harusi zetu sasa hivi ndugu zangu imekuwa ni balaa tupu na ni fitna tupu. Fitna tupu kwa kweli. Leo sisi hatujakatazwa kusherehekea harusi lakini katika mipaka ambayo dini yetu imetuwekea. Hii ya kuweka miziki aina yote ile, iwe ni kama wanavyosema bongo flavor ama ni miziki ya nyimbo za Kihindi au nyimbo ya taarabu, hizi zote ni haramu ndugu zangu. Mziki wowote ambao una ala ya mziki ndani yake, kuisikiza hiyo mziki ni sauti ya laana. Hata ya Kiarabu, kuna baadhi ya watu wanakuambia mziki wa Kiarabu hii. Kuna ule mmoja aliposilimu akaenda akakaa na baadhi ya watu, baada ya mwaka akarudi kwa kadhi. Akamwambia kadhi, bwana mimi alhamdulillah nashukuru Mungu bwana nimeanza kujua kuswali, hata naanza kujua alif b, na miraa pia nimeanza kula. Anamwambia kadhi, bado kitu kimoja tu, nikiipata hiyo imani yangu itakuwa tamam. Akamwambia nini? Akamwambia bwana nataka kaseti ya taarabu, kaseti ya Kiarabu. Maana wengi wanafikiri kwamba hizi nyimbo za Kiarabu ni kitu ambayo inaruhusiwa, kumbe ni haramu, kama vile nyimbo ya Bob Marley au Michael Jackson, yote hizi ni haramu hata kama imeimbwa kwa Kiarabu. Kwa hivyo mwanamke siku ya harusi anaruhusiwa kupiga ngoma peke yake, na nyimbo ambazo zinazoimbwa ni nyimbo za heshima na adabu na kupeana nguvu na kupeana moyo katika mambo ya kuoa na kuoana. Ndio pale Mtume sallam amehalalisha hiyo. Mwanamke anaruhusiwa kupiga ngoma siku ya harusi peke yake, si wanaume. Mwanamume haruhusiwi kupiga ngoma ndugu yangu. Mtume sallam anasema Imam Ibn Taymiyyah katika Fatawa al-Kubra, mwanamume yeyote ambaye anayepiga ngoma huyo ni khanithi. Unajua maana ya khanithi? Khanithi maana yake ni mtu yeyote ambaye anajifananisha na kitendo cha kike, anajifananisha na wanawake. Wewe mwanamume si mtu wa kupiga piga ngoma ndugu zangu. Wanaume ni watu mashujaa, watu wa kazi, si watu kukaa na kupiga piga ngoma na kupiga piga gita. Hapana, si mahali pake hapo. Alafu baadhi ya wanawake, maswali nilivyouliza na kwenda mbio mbio, wanakwenda maharusini huko wamejipodoa, wamevaa manguo za ajabu ajabu, nguo ambayo imewabana mwili, wamejifukiza, wamepaka manukato. Hizi zote ndugu zangu ni haramu. Hizi zote ni mambo ya fitna ambayo wanawake wengi wanafungua. Unajua Mtume Muhammad sallam katika hadithi ambayo ni sahih anasema kwamba ayyuma mra'atan ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania, mwanamke yeyote ambaye atakayejitia manukato akatoka ndani ya nyumba yake, ima umejifukiza ukajitia manukato, mwanamume yeyote ambaye atakayesikia harufu ya marashi hiyo, utaandikiwa wewe mwanamke kwamba umezini naye huyo mwanamume. Sasa haijalishi ni wanaume wangapi. Mfano wanaume 10 wamesikia harufu ya marashi yako, makifukizi yako, utaandikiwa umezini wanaume 10. Sasa wewe mwanamke unapotoka ndani ya nyumba, wanaume wangapi ambaye leo wamesikia harufu ya udi yako na marashi yako? Umezini mara ngapi wewe? Wakati ngapi? Leo kuna wanawake wengi hawa wakiwa na ume zao manyumbani hawajipambi, hawajipodoi, hawajitengezi, hawavai mavazi ya kumvutia mume wake, lakini siku anataka kwenda harusini, siku ambayo anataka kutoka nje, kuna karamu, sasa ndio utaona anajipodoa. Unampodolea nani mwanamke? Nani ambaye unataka kwenda kumuonesha nje kule? Ndio unaona wanawake hawa Mungu akawekea vikwazo nyingi, kwa sababu wakiachiwa, shekhe, kama swali moja iliulizwa hapa, masala ya mwanamke kuvaa wigi. Wigi nyingi zake inatokana na nywele ya maiti. Wewe ushawahi kumwona mtu anavaa nywele ya maiti ndugu zangu? Wanawake hawa wanavaa nywele ya maiti. Namna akili yao ilivyowapelekea ndugu zangu. Wakiachiwa hawa mara nyingi watakwenda mwisho wake watapotosha yale malengo. Kwa hivyo hizi zote ni vitu vya haramu, madamu italeta fitna na itakusukuma wanaume watakwenda kusikia haya mambo, upate kujua utakuwa unaingia katika mambo ya haramu. Naam.
Naam. Kuna swali nafikiri tuliuliza lakini halikujibiwa. Ilikuwa kuhusiana na swala ya Ijumaa. Imam akiwa kwenye mimbar pale anapotoa dua, je, tunaruhusiwa kunyanyua mikono?
Naam.
Na baada ya kunyanyua mikono dua ikisha tupanguse uso. Alafu kuna sunna ya baada ya al-asr. Alafu ungejibu yote mara moja.
Okay, kwanza asli katika kuomba dua ni kuinua mkono. Mtu yote anapoomba dua anatakana ainue mkono, kwa sababu kuinua mkono ni mmoja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Umefahamu? Wewe ukitaka kujibiwa dua inua mkono. Kuna namna ya kuinua mkono aina tofauti. Kuna kuinua mkono hivi, kuna kuinua mkono hivi, kuna kuinua mkono hivi. Kama Mtume alivyokuwa anainua katika swala ya kuomba mvua mpaka weupe wa makwapa yake ikionekana. Hii ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Kama vile tunavyofanya katika swala ya witri.
Katika swala ya witri ama katika kunutu nawazil tunainua mkono, imam pia anainua mkono, ni mahali pake pale. Mtume wa sallam anasema inna Allaha hayyun karimun yastahi li'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifran khaibataini. Mwenyezi Mungu anamuonea haya na ni mkarimu sana. Mtu yoyote ambaye anainua mkono kumuomba, huyu mtu akamaliza dua yake akairudisha mkono chini bila Mwenyezi Mungu kumpa dua alichotaka, Mungu anamuonea haya, kwa maana ya kwamba ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua. Ndugu zangu, kama ile hadithi iliyokuwa ndefu, Mtume anasema mwisho wa hadithi, thumma dhakara ar-rajul yutilu as-safar ashghafa aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rabbu ya rabbu wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtume anatoa mfano wa mtu aliyofunga safari ya mbali kama kwenda Makka, akafika kule na majasho na vumbi na uchovu, akainua mkono wake, e Mungu wangu, e Mungu wangu, nipe kitu fulani na fulani na fulani. Maana yake huyu bwana anazo sababu zote ya kujibiwa dua, lakini kuinua mkono, ndugu zangu, ina zamani na makani. Kuna sehemu mbili mtu anaposoma dua haruhusiwi kuinua mkono. Ya kwanza ni khatibu anapokuwa juu ya mimbar siku ya Ijumaa, ile mwisho ya khutba yake yeye mwenyewe hainui mkono hivi, wala wale walikuwa wanamsikiza kwenye khutba wao vile vile hawainui mkono. Kila mtu anaitikia dua na huku amekaa alivyokaa, kama mlivyokaa nyinyi hapa. Huyu khatibu mwenyewe anaruhusiwa kuonesha kidole cha shahada, Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin, na nyinyi mnaitikia amin kama mlivyokaa hivyo. Yeye mwenyewe hainui mkono wala nyinyi hamuinui mkono katika khutba ya Ijumaa. Lakini leo malasaf Waislamu wengi khatibu yuko juu ya mimbar, imam mwenyewe huyo khatibu anainua mkono na maamuma wote pia wanainua mkono. Ni khilaf na sunna, ni khilaf na sunna hiyo. Si mahali pake hapa, tunakuambia si mahali pake. Sehemu nyingine inua, lakini si hapa. Ya pili ni baada ya swala ya faradhi. Baada ya swala ya faradhi imeshatolewa salamu hapa, usiinue tena mkono pale kuomba dua. Dua zote unazileta na nyiradi zote unazileta mkono wako ukiwa chini. Allahumma innaka anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kila mtu kivyake. Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadait wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Yote hizi unazileta na mkono wako uko chini. Unapomwona mtu leo anainua mkono wake hivi, ha? Wakati baada ya swala ya faradhi, pata kujua huyu bwana hajajua sunna ni kitu gani. Umeshamaliza kuswali sunna ya baadia, sasa unataka kuomba dua, inua mkono pale ni sawa. Lakini baada ya swala ya faradhi mubasharatan, kila mtu analeta dua yake huku ameweka mkono chini, huku ameweka mkono chini. Naam. Sunna ya baadia al-asri, ndio asli ni kwamba hakuna baadia ya swala katika swala ya alasiri, kama vile hakuna baadia ya salati al-fajri. Hizi ni swala mbili ambazo hazina baadia. Umefahamu? Alasiri haina baadia. Mtume sallam amekataza mtu kuswali swala yoyote baada ya asri. Sawa? Kuna kipindi ambapo Mtume sallam, hadithi iliyopokelewa na Ummu Salama, aliwahi kuswali sunna ya baadia ya dhuhur baada ya asri, kuonesha uzito wa ile baadia ya dhuhuri. Lakini hii ilikuwa ni khas kwa ajili ya mtume peke yake, sio mimi na wewe. Mimi na wewe ni kufuata amri ya mtume. Mtume ametukataza hakuna kuswali baada alfajri na hakuna kuswali baada al-asr. Baada alfajri, ikiwa wewe mfano ni ada yako kila siku unaamka unaswali sunna ya kablia ya alfajiri, siku moja ukapitwa kitamaki, wakati umekwisha, watu wameshaanza kuswali, umeenda msikitini umepata swala imeshaanza, na wewe ni kawaida yako unaswali sunna ya kablia. Baada ya salati alfajiri unaruhusiwa kusimama ukaswali sunna ya kablia baada alfajiri. Na hii iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallam. Baada ya Mtume kuswalisha alfajiri, aliwahi kumuona sahaba mmoja amesimama katikati ya safu akaanza kuswali. Basi Mtume alitoka pale kwenye akaenda mpaka mbele ya huyu bwana. Mtume akamwambia salatu alfajiri rak'atayn, swala alfajiri rakaa mbili, vipi unaongeza tena mengine hapa? Ndio ule bwana kama ni ada yangu mimi kila siku naswali sunna ya kabla fajr, leo imenipita nimechelewa, ndio mimi nalipa sasa hivi. Mtume akanyamaza. Kunyamaza kwa mtume katika sheria inaitwa takrir, kwa maana nimeruhusu hilo. Na hii ni kwa mtu ambaye ni ada yake, wanasema wanazuoni. Si wewe leo umeamka kila siku uswali sunna ya kablia, eti leo unataka kuswali baada alfajiri, hairuhusiwi. Naam, endelea Sheikh.
Naam, swali kuhusiana na masala ya isbal. Anasema je, Yani Sheikh, umezungumzia masala ya isbal, ma asfala min al-ka'bayn wal izar fa fi nar. Sasa unaonaje Sheikh nikikunja suruali, je, inaruhusiwa?
Swali nzuri sana.
Sasa swali ningeuliza, ukiweza kukunja suruali na suti pia utakunja?
Ndio. Suti.
Hii ni yangu lakini.
Okay. Kwanza ndugu zangu, watu wote hapa ndugu zangu inatakana wazifate sunna za Bwana Mtume, naye ni kukata suruali zao na kanzu yao, kwa sababu hadithi zote ambayo imekuja kuhusiana na masala ya isbal yanampeleka mtu motoni. Zote hizi hadithi zinaitwa waid, maana yake haina mchezo hapo. Ukiwa unaye kibri itakupeleka motoni, ikiwa huna kibri na umeburuzia itakupeleka motoni. Suluhisho ni wewe ukate, usiangalie watu, wewe muangalie Mtume alikuwa anavaa vipi. Ndugu zangu, watu walikuwa wanajifakhiri. Imamu Nawawi kwenye Riyadhus Salihin ametaja hadithi 15 kuelezea hatari na madhara ya mtu ambaye leo anaburuzia, ambaye hajakata suruali lake wala hajakata kanzu yake. Hatari ndugu zangu, leo usiwaangalie angalie watu, fuata sunna ya Bwana Mtume. Leo sisi hapa tukiambiana kuna mlingoti hapa, kuna chuma ya power lighting, watu wa stima hawa, kwenye hiyo chuma imeandikwa danger, hatari, hakuna mtu atahudhuria hapa. Lakini Mtume anakuambia hii vazi lako litakupeleka motoni. Wewe unaogopa kufanya kwa sababu watu watasema. Watu gani hawa ambao unataka kuangalia ndugu zangu? Wewe fuata vile Mtume alivyofanya, vile Mtume alivyoelekeza. Kwa hivyo yako wewe ni kukata. Sasa ndio unaona ukitaka kujua watu wote wanajua kwamba hii ni makosa hata bila kutajiwa hadithi. Unakuta vijana wengi wanapoingia msikitini anakunja suruali yake. Ndio hii swali ndio inakuja hivi. Sawa? Anaingia msikitini anakunja. Hebu bwana mmoja ambaye amevaa suruali apande juu hapa. Panda tu kidogo kwa faida sha. Njoo tu. Njoo juu. Inua kanzu. Sasa kunja hii suruali, kunja hii. Aha, na hiyo pia kunja. Sasa unaona anapoingia msikitini alikuwa nje kule hakukunja hii. Anapoingia msikitini unamkuta jamaa anakunja hivi. Kwa maana kuna kitu ndani ya maini yake, ndani ya moyo wake inamwambia hii ni makosa, hata bila kutajiwa aya wala hadithi. Sasa wewe ulikuwa utakani kukunja, jazakallah khair, wewe ulikuwa unatakana ukate. Na kukunja Mtume sallam vile vile amekataza. Katika hadithi ambaye ameipokea Abu Huraira, Mtume sallam anasema umirtu an asjuda ala sab'a a'dha'in wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah. Mtume anasema nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu ni sujudu juu ya viungo saba. Viungo saba maana yake ni vidole viwili. Kwanza sorry, ni bapa la uso. Kiungo cha kwanza ni bapa la uso. Na Mtume alipoelezea bapa la uso alionyesha kwa viganja vya mkono. Maana yake pua na bapa la uso iguse chini, iguse ardhi. Pua na hii bapa la uso yote mbili iguse ardhi. Akaonyesha kwa viganja vya mkono wake. Hiyo ni hiyo ni moja. Alafu hizi viganja viwili inakuwa tatu, magoti mawili inakuwa tano, na vidole vya miguu inakuwa saba. Sasa Mtume anasema nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba, wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah. Na Mtume na Mwenyezi Mungu ameniamrisha nisikunje nywele wala nguo nikiwa ndani ya swala. Unajua kuna baadhi ya watu wana manywele marefu kama Mtume alivyokuwa naye, nywele yake ikifika kwenye mabega hapa, hata masahaba wengi basi wakiwa nje wanaruhusiwa kuikunja hapo wakafunga na kamba maraba bend, lakini wanapoingia ndani ya swala wanaambiwa wafungue, wala nguo ndani ya swala. Maana yake mtu amefunga, anakunja nguo yake hivi anaingia. Mwenyezi Mungu amemwamrisha Mtume asikunje nguo yake akiwa ndani ya sala. Sasa wewe yako ni uende ukakate, si unakunja unapoingia hapa. Mtume amekataza hiyo. Hii ni kwa ufupi ndugu zangu. Naam Sheikh.
Nafikiri kuna swali imekuwa ikirudiwa hapa, labda hujajibu kuhusiana na kupangusa uso. Je, baada ya dua kupangusa uso na macho ni katika sunna ama ni jambo ambalo?
Jambo la kwanza ndugu zangu, mtu anapoomba dua, kuna baadhi ya watu baada ya kuomba ile dua anajipangusa kwenye uso hivi. Hii si katika sunna. Kujipangusa, riwaya iliyokuja ni wakati mtu anapokwenda kulala. Hii ndio ambayo imekuja. Mfano, kabla hujakwenda kulala unasoma qul wallahu mara tatu, alafu baada ya mara tatu unapuliza kwenye viganja vya mkono, unaweka mkono hivi, unapuliza pff, alafu unajipaka kuanzia uso kwenda kichwani mpaka mwili yote, mahali popote unaweza kujipaka jipake. Hivi ndio Mtume alivyofundisha. Kisha unasoma qul huwallahu falaq mara tatu, baada ya mara tatu unapuliza tena, pff, unapaka uso, unaenda hivyo, unazunguka mwili yote, maana unaweza kujipaka jipake.
Kisha kul bin nas mara tatu unapuliza unapaka. Ayatul Kursi mara moja unapuliza unapaka, na qul ya ayuhal kafirun mara moja unapuliza unapaka, kisha unasoma dua ya kulala unalala. Hii ndio ambayo imepokewa kutoka kwa Mtume kwamba aliwahi kupaka. Hii ya mtu anasoma dua alafu anapaka hivi, hii si katika sunna. Wewe ukishamaliza dua unapaka ya nini sasa? Na mkono ilikuwa hivi na hujapulizia juu yake. Sawa? Hii si katika sunna. Kwa hivyo wewe itikia dua, umemaliza basi usipake tena hivi kama wanavyofanya baadhi ya watu. Naam. Hakuna hiyo. Naam.
Naam. Sasa
Ndugu yetu pia amekuja na swali nzuri. Unaweza pia ukasoma yote pale wakati mmoja yote hizi. Mfano kul wallahu mara tatu, kul falaq mara tatu, kul nas mara tatu, ayatul kursi mara moja, kul kafirun mara moja, yote umeweka mkono alafu ukapuliza yote kwa pamoja, ukajipaka. Wakati mwingine mtu labda ana haraka, labda amechoka, unaweza vile vile kufanya hivyo. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza.
Hapa kuna swali kidogo ambalo umezungumzia kuhusu swala ilipokuwa imeulizwa swala alasiri baada yake ukasema hakuna. Na ukasema vile vile fajr hakuna baadia. Sasa nauliza hii ishraq na dhuha ni baada ya alfajr?
Kwanza Salati al-ishraq ni tofauti na salati dhuha.
Ajabu.
Na hizi swala wakati wake wa mwanzo, hizi swala mbili zinaanza baada ya jua imeshachomoza kadri ya mkuki, na ndio ikaitwa wakati wa shuruku shams. Ndio maana hii swala ikaitwa salati al-ishraq, pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanazoni wameitia illa hii hadithi, lakini wanazoni wengi wameisahihisha na wengine wakaihasinisha kwamba ni hadithi ambayo ni sahihi. Sawa? Naye ni wakati jua inapaa kadri ya mkuki, si baada ya alfajiri hapo. Na hapo ile jua inapopaa kama mkuki baada ya salati alfajiri, jua ikapaa, hapo ndo wakati salati alfajiri wakati wake umekwisha. Hapo ndo wakati wake umekwisha. Ikiwa wewe hujaswali basi upate kujua time ya alfajiri imeshapita. Na ndo hapo sasa unaruhusiwa kuswali swala ya dhuha na unaruhusiwa kuswali swala ya ishraq. Hiyo ndo time iliyokuwa bora mtu kuswali ishraq ambayo ni rakaa mbili tu. Lakini swalati dhuha unaweza ukaswali hapo vile vile, na ukitaka unaweza ukaswali saa moja, ukaswali saa mbili, saa tatu. Time iliyokuwa nzuri mtu kuswali dhuha ni saa 4 ama saa 5 mchana, wakati jua inawaka. Ndio Mwenyezi Mungu ameapa ndani ya Qur'ani kwa hiyo wakati, akasema wadhuha wal-laili idha saja. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa dhuha, maana yake ndio jua inawaka. Hiyo ndio wakati mzuri mtu kuswali dhuha. Dhuha unaweza kuswali mpaka raka 8, raka 16, riwaya nyingine ipo, lakini salati al-ishraq ni raka 2 peke yake. Na malipo ya ishraq ni lazima uwe msikitini, ukaswalia msikitini, usitoke mpaka time ya ishraq. Ukitoka hiyo itakuwa si ishraq, itakuwa ni dhuha. Na wanawake wanaruhusiwa kuswali manyumbani katika ile mswala yao, wasitoke pale mpaka jua ikapaa kadri ya mkuki, ambapo kwa time ya sasa hivi ni takriban saa 12 na dakika 25 time ya ishraq imeshaingia. Hapo ndo alfajiri nayo imekwisha. Ishraq ni rakaa mbili tu, utaandikiwa thawabu ya sawa sawa na mtu aliyokwenda haji na umra. Hii ni thawabu ya ishraq. Lakini salati dhuha ni tofauti, inaweza kwenda mpaka raka 8 mpaka raka 16 ukazidisha hiyo. Kuna mswala mmoja pale Nairobi, zamani ikiitwa Hilltop, na mpaka leo ipo, imebadilishwa jina. Wallahi nawaambieni Waislamu, ukienda katika hiyo mswala saa 4 ama saa 5 asubuhi unapata umma ya watu wamejaa hivi. Watu wanaacha makazi yao, wamefunga makazi yao, wamechukua ruhusa makazini, wanakuja kuswali salati dhuha. Naam, Sheikh.
Naam. Kuna swali kuhusiana na masala ya salatul Jumaa. Anasema nyingi kwa kimombo hizi, lakini anasema siku ya Ijumaa umeingia masjid na adhana inaadhiniwa. Sasa je, utangoja adhana ishe au utaswali tahiyatul masjid?
Swali nzuri sana. Katika naam.
Akafatanisha na ni kiwango gani cha usingizi ambacho kinamfanya mtu kusababisha udhu wake kutenguka?
Jambo la kwanza, unapoingia msikitini siku ya Ijumaa, ndugu yangu, si kama swala zingine. Nafikiri sijui imekaa vizuri.
Unapata? Ama nikupe
Swalati Ijumaa sio kama swala zingine. Swala zingine unapoingia msikitini huko inaadhiniwa, itabidi mwanzo ungojee mpaka adhana ishe. Umeingia msikitini, inaadhiniwa salati alfajri, inaadhiniwa salati dhuhuri, inaadhiniwa salati al-asri, salati al-maghrib, salati al-isha, itabidi ungoje mpaka adhana ishe ndio uswali swala yako ya sunna.
Lakini salati aljumaa unapoingia msikitini na khatibu ashapanda juu ya mimbar na inaadhiniwa pale, usingojee mpaka adhana ishe. Utasimama utaswali na adhana inaendelea. Khatibu yuko juu ya mimbar tayari, adhana inaendelea, utaswali tahiyatul masjid. Ikimalizika adhana, wewe pia umeshamaliza sunna yako, umekwenda umekaa unasikiza khutba, kwa sababu kusikiza khutba ni wajibu. Umefahamu? Na kusikiza adhana ni sunnati muakkada. Hapo ndo mahali, lakini katika swala zingine ni lazima usikize muadhini, usiswali mwanzo. Umeona eh? Ungoje mpaka uitikie adhana, ulete dua baada ya adhana. Kwa nini uitikie adhana katika swala zingine? Kwa sababu namna faida yake ilivyokuwa kubwa. Itikie adhana, anaposema Allahu akbar Allahu akbar, wewe pia rudia Allahu akbar Allahu akbar. Anapofika pale hayya ala salah na hayya ala falah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Kisha akimaliza unasoma dua baada ya adhana, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma as-salati al-qa'ima ati Muhammadin alwasila walfadila wadarajati arrafi'a wab'athhu maqaman mahmudan allati wa'adta. Hii dua ukiisoma baada ya adhana, Mtume wa sallam anasema halat lahu shafaati yawm alqiyama, ni halali huyu bwana aliomba hii dua na kuitikia adhana, maombezi yangu mimi kwake yeye siku ya kiyama. Maana yake ni halali mtume kukuombea wewe. Wewe fikiri ndugu yangu faida ya adhana. Leo adhana inaadhiniwa, watu wanasikiza habari, mtu anaendelea na mazungumzo yake, ana mkutano anaendelea. Ndio Abdullah ibn Umar anasema wakati wetu ilikuwa tunasikiza adhana kama tunavyosikiza Qur'an. Inapoadhiniwa kila kitu inatakana isimame. Lakini siku ya Ijumaa umeingia msikitini, khatibu yuko juu ya mimbar inaadhiniwa, usingojee mpaka adhana ishe. Swali raka mbili haraka haraka ili uwahi kusikiza khutba, kwa sababu kusikiza khutba ni wajib na kusikiza adhana ni katika sunna. Naam.
Kuna swali nimeulizwa hapa kwenye mitandao, jamaa ameirudia mpaka kidogo naona kachemka kidogo. Anauliza, na nafikiri uliigusa kwa juu tu. Anauliza, huku kwetu kimekithiri jambo la khitma. Je, khitma ni sunna ama ni bid'a? Maana amerudia zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Kwa ufupi kabisa, maswali ni mengi na pia wakati inshallah.
Ndugu zangu, jambo la kwanza, ili masala wanazuoni wameshayaongelea sana. Sisi leo unapoona baadhi ya wanazuoni wanakataa baadhi ya vitu ni kwa sababu haijathubutu. Kwa nini leo tusizozane juu ya nyama ya mbuzi ni halali au sio halali? Jamani, iko wazi, kila kitu iko wazi. Kwa nini haya mambo ambayo yana mizozo mizozo ndani yake upate kujua hawa watu wameshika mashiko ambayo hakuna katika masala ya kumsomea maiti Qur'an au kumsomea khitma? Hakuna hadithi hata moja imethubutu, zote ni hadithi ambayo ni dhaifu. Na hadithi ambayo wanaitumia wao mara nyingi ni hadithi ya Abdullah bin Umar kwamba aliwahi kwenda makaburini akamsomea maiti Qur'ani makaburini kule, na hii hadithi vile vile haijathubutu. Lakini sisi tunafaa tumwangalie nani? Tumwangalie Mtume. Jambo lolote ambalo unataka kuifanya kwa unadai ni ibada, muangalie Mtume alifanya vipi. Wakati Mtume alipokuwa hai walifariki watu na Mtume yuko hai. Alifariki mke wake Khadija binti Khuwailid. Mtume alikuwa anampenda sana Khadija. Alipofariki Khadija, Mtume alilia mpaka mandevu yake ilijaa machozi. Lakini je, Mtume aliwahi kumsomea khitma? Aliwahi kumsomea Qur'ani? Hakuna hadithi moja hata ile ambayo ni maudhu, hakuna. Alipofariki ammi yake Mtume Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud, Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? La, hajawahi kumsomea Qur'an. Walifariki watoto wake Mtume watoto sita. Mtume alikuwa na watoto saba. Sita walifariki Mtume akiwa hai. Abdullahi, Qasim, Ibrahim, Ummul Kulthum, Ruqayya na Zainab. Mtume aliwahi kuwasomea Qur'an? Hajawahi kuwasomea Qur'an. Sawa, maswahaba je, Mtume alipokufa walimsomea Qur'an? Hakuna hadithi hata ile maudhu, hawajawahi kumsomea Mtume Qur'an. Maswahaba wenyewe waliwahi kusomeana Qur'ani wao kwa wao? Hakuna, ndugu zangu. Hivi ndo namna dini inavyoangaliwa. Na ni kwa nini Qur'ani isomewe maiti? Mwenyezi Mungu ametaja katika surati Yasin. Na ndio unaona Imamu na Shafi'i anasema kulingana na hii aya Qur'ani haimfikii maiti. Wao leo wanasema wao ni mashawafi, wanamfuata Imam Shafi na wamemwacha Imam Shafi ananing'inia kwenye ukuta hapo. Hakuna chochote ambacho wanamfuata. Mwenyezi Mungu aliposema liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani imeletwa kuwaonya watu ambaye wako hai, sio mtu ashakufa. Mtu ambaye yuko hai akisomewa hizi aya, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna aya za adhab, kuna aya za makemeo, kuna aya za moto wa Jahannam, kuna aya za makufar na wengineo kina Firaun.
Kuna baadhi ya aya wewe unafikiri unamsomea maiti yako unamuombea, kumbe wewe unamlaani na wewe huna habari. Lakini mtu ambaye yuko hai akisomewa hizi aya, ai jamani, kumbe matokeo yake ni hii. Wallahi mimi natubia madhambi yangu. Kuanzia leo mimi nawacha hizi tabia. Lakini mtu ambaye ashakufa, kama ambaye tumewahi kutaja katika Qur'ani katika surati Al-Haqqa, Mwenyezi Mungu anasema khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku. Mwenyezi Mungu anasema huyu maiti mchukueni, huyu maiti mchukueni, mumtie minyororo ambaye dhiraa yake urefu wake ni 70. Mungu hakutaja hapa 70 ni kiasi gani, ni kilomita 70, maili 70, ni futi 70, hakutaja hiyo. Urefu wake ni 70. Kisha mumtupe ndani ya moto, mumsokote sawa sawa. Na kuuliza ndugu yangu, hii aya pia utamsomea maiti yako? Sasa utakuwa unamwangamiza, unamlaani au unamuombea? Ndio tunasema haisomewi maiti kwa sababu ya vitu kama hivi. Ndio Mtume hajawahi kumsomea mtu Qur'ani, ndugu zangu. Umeona eh? Leo wengi wetu sisi hapa tunafanya baadhi ya vitu kwa sababu tumewakuta wazee wanafanya, unaona watu wanafanya, basi wewe pia unafanya, kumbe unafanya kazi ambayo haina thawabu ndugu zangu. Wewe ambaye uko hai haufaidiki, na yule ambaye amekufa vile vile hapati chochote. Naam.
Kabla tuendelee maswali, ningependa kukumbushia kwamba program inaendelea baada ya salatu al-maghrib, na tutakuwa na mhadhiri maarufu mashhur Sheikh wetu Sheikh Hassan Ahmed ambaye atatoa muhadhara baina al-maghrib wal isha. Kwa hiyo inshallah tuje tuswali tukae ili tuweze kuwa na muhadhara. Inshallah tutaendelea maswali kidogo, na mengine haya ambayo hayakujibiwa leo yatajibiwa pia kesho. Kwa hiyo swali lingine Sheikh Saidi ni swali linahusiana na linawatatiza watu wengi. Mume na mke, je, wanatanguana udhu?
Aya. Mume na mke wake, je, wanatenguana udhu? Hili masala vile vile kuna ikhtilafu ya wanazuoni, kama vile mwana Imamu na Shafi'i alivyosema kwamba mwanamke anamtengua mume wake udhu na mume pia anamtengua mke wake udhu. Hii ni kauli yake Imam Shafi'i, akatumia dalili ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema au lamastumun nisa, au mkawagusa wanawake. Imam Shafi ametafsiri hili neno kwa lugha ya Kiarabu ni kumgusa, lakini kaulu al-jamhur, na hii ndio kaulu rajih ya wanazuoni wengi, mume hamtengui mke wake udhu wake, wala mke hamtengui mume wake udhu wake, hamtengui. Kwa maana kwamba hii au lamastumun nisa alivyotafsiri Abdullah ibn Abbas, ai aljimaa, kumgusa mwanamke hapa ni kustarehe naye kimwili, sio kumgusa hivi. Na dalili ni kwamba Mtume sallam, kama hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha, Mtume sallam alikuwa akiwabusu wake zake, na yuko ndani ya udhu na yuko ndani ya saumu, na anaingia msikitini anaswali bila kutawadha. Tena Bi Aisha anaelezea namna Mtume alivyokuwa anawabusu wake zake, maana yake anawabusu ulimi kwa ulimi, na anaingia msikitini anaswali bila kutawadha. Sasa hapa Imam Shafi anasema ukimgusa mwanamke udhu wako umetunguka, na hapa tunamkuta Mtume anawabusu wake zake na anaingia msikitini anaswali bila kutawadha. Tutasema wenda ikawa hii hadithi ambaye ya kuwabusu wake zake Mtume, Imam Shafi alifariki kabla hajaipata hii hadithi. Ndio maana yeye akatoa fatwa akasema, bwana mimi naelezea tunatoa fatwa yangu, lakini mkienda kule mbele katika maisha yenu mkapambana na hadithi ya Mtume ambaye ni sahih, ambaye inapingana na kauli yangu. Imam Shafi anasema chukua hiyo kauli yangu itupe kwenye ukuta, fuata hadithi ya Mtume ambaye ni sahihi. Naam.
Inshallah maswali kama ninavyosema yanazidi kutiririka na wakati vile vile unazidi kuyoyoma. Kuna kijana anauliza swali hapa. Haya maswali nafikiri kidogo tunge na ndayarudia ili tuyakomeshe kwa mara moja. Na ijibiwe ni watu wapate jawabu. Anauliza na iliulizwa jana. Nafikiri utaijibu kwa mara mwisho tu. Anasema, je, ni haramu kukuwa na relationship kabla ya ndoa? Juu siku hizi maisha ni ngumu. Kupata kijana na dem single imekuwa ni ngumu. Sasa maswali kama haya ni maswali ambayo vijana.
Nafikiri jana Muhammad alijibu kwamba ndugu zangu, hii watu kupendana kabla hawajaoana ni mapenzi ya kishetani. Shetani anakufunga macho, kama wanavyosema Waingereza, love is blind. Unakuwa blinded, hauoni ile kasoro yake yote, wewe huoni, wewe unaona zile mazuri tu.
Na yeye vile vile haoni kasoro yote. Hata mtu akiambiwa huyu jamaa ni chongo huyu, hana jicho moja, anasema ah, kengeza tu hii, itarekebishwa hii, hakubali. Lakini sasa ukishaoana naye, sheitani anaondoka na ile pazia inafunguka sasa. Sasa ndo unakuja kuona ile hali halisi ya ule mwanamke, na mwanamke naye anaona hali halisi ya ule mwanamume, mpaka anauliza, jamani, huyu ndo ambaye nimejuana naye miaka 3, huyu ndo huyu kweli? Ndo unaona ndugu zangu, dalili ya kuonesha kwamba hii haifai. Leo ndoa nyingi katika nchi za Europa na Amerika hawafungi ndoa wala hawaruhusiwi mpaka wajenge mapenzi nje ya ndoa kwanza. Wakienda mahakamani kutaka kufunga ndoa mtu na rafiki yake wa kike, yule jaji ambaye ni hakimu anawauliza mwanzo, je, mmependana miaka mingapi?